What's good, my beautiful people? It's PMTV2 here na leo tunataka tukupe story ambayo binafsi mi kwangu sijapendezwa nayo. Sijajua mwanangu sana ni aje. Kama kaa.
Waka.
Leo ni siku fulani hivi ya Unyamwezi yani.
Nyama nyama. Kama kawaida.
Umepoa. Anyway, sasa mwanangu, kuna kitu mimi nimekiona mtandaoni, sijakifurahia sana.
Kitu gani tena?
Ehe, mimi namkubali sana Mr. Mwanya anachokifanya, lakini pia namkubali at the same time Baba Anjella. Lakini pia namkubali pia msanii huyu anaitwa Feimomo anachokifanya. Ana support sana comedians, japo naye pia anaimba, ana sauti nzuri. Ila kuna hii sijajua ni content au sijajua walipanga ni nini. Yaani mimi nimeshindwa kuelewa, lakini mimi nahisi kama hii ni content kwa sababu mpaka kitu kinarekodiwa kinapostiwa kwenye mitandao maanake ni content.
Okay.
Na hii content mimi binafsi sijapendezwa nayo. Sasa nataka tuiangalie alafu tutaichambua sasa ndani.
Tuone hicho kitu ambacho hakijakupendeza.
Ehe.
Bwana mimi mwenyewe
Jumlisha babu ex wetu.
Sasa mimi ndo wa mwisho kwa ndo naweza Sasa mimi ndo niloanza, mimi nimepata kipochi.
Ex wetu. Jumlisha babu ex wetu. Mwisho.
Kwa ndo naweza.
Umekuja umekuta kuna kitu Mimi ndo niloanza, mimi nimepata kipochi.
Nimekuchezesha michezo.
Umekuja umekuta kuna kitu nimekuchezesha michezo.
Mimi nimekuta haijatumika sana. Alafu mimi nimekuta haijatumika sana.
Nimekurahisishia.
Ulikuwa unatisha kwa.
Kapigiwa?
Halo. Femomo. Nimekumisi. Ukwa? Nimekumisi.
Mm.
Se. Iko apartment.
Mm.
Hamna, mimi nimekumisi. Alafu kingine mimi kwa tu nataka nikushukuru kwa wema ulionitendea, lakini pia nikushukuru.
Nisikilize basi kwanza, nisikilize basi, afu mimi nishalewa
Nisikilize basi kwanza, nisikilize basi, alafu mimi nishalewa tu mwisho message. Nakushukuru pia kwa unajua umejitoa sana kwenye maisha yangu, umekubali vitu vingi. Kwa mimi niseme tu asante.
Afu mimi niko serious.
Naendelea.
Usicheke, alafu mimi niko serious.
Haya, sawa. Kwa hiyo wewe hapo kimekukwaza kitu gani?
Ila pia kuna mtu pia anataka tena kushukuru na yeye.
Sikiliza mpaka mwisho.
Mimi asema sijui nataka gani.
Huyu Baba Anjella sasa.
Halo. Habari. Na mimi nataka nikushukuru tu kwa sababu ulinifaa mwezi wa sita. Na mimi nataka nikushukuru tu kwa sababu ulinifaa mwezi wa sita. Kipindi cha baridi ulinifaa. Asi shukrani tu. Kuna kipindi ulinifaa, sio mbaya.
Aibu utaona wewe, yaani ukisikia aibu utaona wewe, ndo hiyo sasa.
Anakushukuru yani ana.
Kwa hiyo wewe hujapenda nini sasa hapo? Yaani kitu gani kilichokukwaza?
Okay. Mimi kitu ambacho kimenikwaza binafsi, unaambiwa kula nyama nyamaza. Ehe, kuna huo msemo, unauelewa huo msemo, kula nyama nyamaza.
Ehe, ndio nyamaza.
Lakini kaka zetu wamekula nyama wakatanga.
Wakatangaza, wakayazagaza,
Ehe, ushawahi kuona watu wametoka kula nyama wanahangaika na vistiki nga, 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 nga,
wanatangazia ulimwengu kwamba bwana nyama nimekula.
kwamba umeniona nimekula nyama. Sasa ndo hichi.
Ehe.
Sawa, wao kwa upande wao pengine wameona ni content sahihi kuweza kuiposti, lakini mimi kwa upande mwingine sijajua binti kwa sababu nimeona ka comment kama katukana hivi afu kacheka.
Kacheka,
Sijajua kwake kama kafurahia, ila mimi binafsi nimeona kama ni udhalilishaji
Lakini yeye mwenyewe hata kwenye hiyo simu alompigia ni kama vile hana shida yani.
yeye mwenyewe, lakini mimi naichukulia kwa upande wangu ule ni udhalilishaji.
Kwa nini udhalilishaji sasa?
Ushanielewa eh? That is unprofessional. Yani wewe ni whatever, they are content creators and I appreciate na nawafahamu they do good hivyo, lakini kwa hii content kiukweli Mr.
They are content creators.
Mwanya na Baba Anjella wamezingua. Kwa sababu gani? Sikilize Fani, wewe ni kioo cha jamii, una watu ambao wanaokuheshimu, ushanielewa eh? Na wanakupatia kazi sembusi. Sasa sijajua kwa watu wengine pengine wanaona content kama hii, hata kama mtu alikuwa anakuheshimu somehow anaweza kuona huyu mentally haiko sawa.
Sasa lakini tunaambiwa ukitaka kufanikiwa Tanzania jizime data.
Kuna kujizima kweli data.
Jitoe akili kwa sababu wanajua kabisa kuna watu ambao wanatengeneza kiki kwa namna tofauti tofauti. Kuna yule mtu ambaye anajua kabisa nikifanya hiki lazima nitakaa midomoni kwa watu.
Kwa hiyo wewe Fani, nikuulize swali. Sawa, umetoka bana Baba Anjella na huyo Mr. Mwanya akaja kwenye media akaanza kwambia, yani mimi pale nimekula
Bra, nitakubonda.
nikakuta vijipu vimesimama hivi.
Bro. We gonna, yani, I'm gonna throw hands kwa kweli.
Will you be happy?
Yani we will get an issue.
Eh?
Yani don't try.
Eh.
Don't
Nielewe.
try.
Hey, don't you see that's the point.
Lakini kama sasa what if Hawajafanya hivyo. Yani what if hata huyo Feimomo mwenyewe hajafanya hivyo?
No, sikia nikwambie hivi.
Yani ni content kwamba wameitengeneza wote watatu, they on it.
Sasa nisikie nikwambie, ndo nakuja, ndo nakuja kwenye point. Kuna maudhui mengi mtu unaweza ukafanya kama comedian au content creator, mtu akacheka akafurahi, lakini yasiwe katika engo ya udhalilishaji. Huu ni udhalilishaji wa kike.
Sawa.
Leo nyie mmeweza kufanya hivyo ambao ni kioo cha jamii. Kesho na kesho kutwa kuna watu ambao wanaweza kufanya hivyo wakasema mbona watu fulani walifanya na hakuchukuliwa labda chochote, na watu wakaona kama as a content.
Sawa.
So kwa upande wangu, huyu binti naye akili zake zinaweza zikawa sio nzuri.
Aha.
Huyu Feimomo.
Sawa. Sasa ngoja nikwambie kitu.
So kama nakwambia hivyo kwamba I hate her kwa sababu wana yule msemo sio wanawake mnachukiana, no.
Ampendani.
Huyu akili zake sio nzuri kwa sababu binafsi ingelikuwa ni mimi, hata kama kweli labda let's say nimefanya hivyo kweli, lakini kidogo kuna ile hata kureact ukali kwamba ajue haujafurahishiwa. Lakini yeye ndo kwanza anacheka, ndo kwanza anafurahi. Maana yake hii michezo yeye kwake ni kawaida, tumuelewe hivyo au tumuelewaje?
Sawa, mimi nataka kuzungumzia kwenye yani tofauti tu na hiyo picha ambayo unaiona.
Ushanifahamu eh? Ah, that's not good.
What if wote watatu wameplan kwamba inabidi tutengeneze content, sikiliza, inabidi tutengeneze content moja mbili tatu, tutazungumziwa kwa sababu sasa hivi ukiangalia anayo trend mtandaoni kama sio Mariam Uswazi basi ni Kiredio na Vidollars.
Hey.
So sasa sisi tutafanya nini? Mimi Mr. Mwanya sijaongelana na muda, Baba Angela sijaongelana na muda, pengine kuna watu kibao hawanijui.
Asa huo fani, mimi nishakuelewa.
Feimomo pia kuna watu kibao hawakujui. Listen, listen.
Okay.
Kwa hiyo tutengeneze kitu ambacho kitafanya tu midomoni kwa watu.
Fani.
Inaweza ikachafua image yako, lakini kwa tumefanya kweli, sasa hatujafanya kweli.
Fani, unataka kuniambia Mr. Okay, Mr. Mwanya ajulikani?
Anajulikana, lakini yupo midomoni kwa watu sasa hivi.
Baba Angela, wait, wait, Baba Angela, Feimomo umemjua leo, right?
Anajulikana. Mi ndo nimemjua leo. Yeah, kutokana na hiyo content kiukweli, baada ya hiyo content mi ndo nimemjua.
Umemjua leo, si ndio? Mwanya kashaongelewa sana. Huyo nani Baba Angela kashaongelewa sana in terms of katika kazi zao ambazo wanazozifanya.
Yaani kuongelewa sana haitoshi, kuongelewa kila siku ndo kitu ambacho content creator anakitaka.
Ndo nakuja, ndo nisikilize. I'm also a content creator. Yaani unazungumza hapa na content creator generation hii. The thing ni kwamba nimeamua tu kujiswitch in that hiyo katika wao wanachokifanya mimi nachokifanya. You know what? Sisi wa Tanzania we believe kwamba tukifanya something stupid, sorry to say this, kwamba ndo we'll keep attention, we'll keep nini. Unajua kuna aina nyingi ya ubunifu mtu unaweza ukafanya na mtu akavutiwa na wewe.
Sawa, ubunifu gani kama wewe content creator ambao umefanya this whole time ambao umetrend sana?
Subiri. My friend, I speak Korean. Hakuna content creator wa Sikiliza, I speak content ya Kikorea.
I speak Korean too.
Na kama kuna content yote ya Kikorea ambaye kuna mtu tashia kuifanya wa kike.
Ah, ulifanya, yani ulifanya content ya Korea.
So nilifanya na why nilistop kwa sababu kuna engo ambayo niliona kwamba hii inahitaji pesa. Kwa lazima nitafute pesa ili niweze kufanya content. You understand?
Sawa, what I'm asking ni kwamba yani cha kuzungumziwa kila siku.
What I'm asking ndo nakuja sasa, ndo nakuja kwenye cha kuzungumziwa kila siku. Kuna vitu unaweza ukavitengeneza vya kuzungumziwa, lakini sio udhalilishaji wa kike kwamba mimi nimekula nyama pale nimekuachia makapo sijui ni na nini na nini. Yaani unajua kwenye hip hop, hata wana hip hop. Kuna hip hop ambao mtu anakuta anachana anapeleka ujumbe, lakini kuna hip hop nyingine unamwona anachana kama anaimba taarabu ya vijembe. Sasa hawa alichokifanya ni kwamba ndani ya content kama ndo alipangana kupangana, lakini all in all huu ni udhalilishaji, na kama binti kafurahia huu udhalilishaji ambao alifanyiwa, kwa sababu yule ni binti, kesho kesho kutwa anaweza kachumbiwa, haya mkwe wako ndo anaonyeshwa, hebu angalia hiki kituko, huyu mwanamke unaenekea whatever.
Lakini yeye hajaichukulia kama udhalilishaji, ndio maana akacheka, akawachekea wanaye.
Ndo nakwambiaje, sikia nikwambie, yeye ndo nasema sijajua kama mental health yake iko sawa. Mimi binafsi nisingekubali.
Mimi kitu pekee ambacho nimekinote ukiachana na hiyo content ni hiyo ni Baba Angela ndo ka comment kwamba kwa hivi anavyocheka cheka huyu binti tutampata tena. Hiyo ndo kwamba hiyo yani kidogo ndo imenipata kwamba
Ndo nasemaje, it's okay, it's okay, they are whatever they're doing content au vipi. Mimi the main point ni kwamba let's do content, we love them so much, na mimi napenda wanachokifanya, miusho yao, lakini isiwe katika engo ya udhalilishaji, kwa sababu vitu vinaishi kesho na kesho kutwa, sawa eh? Tunaweza kuona viongozi baadhi wametoka.
Udhalilishaji ni nini ikiwa yule mtu ambaye amedhalilishwa yeye hajajisikia kudhalilishwa?
Binti, binti, elewa Kiswahili, elewa Kiswahili. Nimekwambia kwamba unamwona huyu binti, kama ulinielewa, nimekwambia sijajua kama mental health yake Feimomo iko sawa au haiko sawa. Kama yeye kafurahia kwa hicho kilichofanyika,
Kwa hiyo nataka kusema Feimomo yuko na mental problem, mental health.
mi naona na mental problem. Kama yeye anaona yuko sawa kwa hicho kilichofanywa ni content alipangwa whatever, basi sawa. Lakini kama kafurahia it's okay, kila mtu ana choices zake. Lakini mimi binafsi kama msichana mwenzie sijapenda, nimeona ni udhalilishaji. Ushanifahamu, there is a lot of content to do, lakini isionekane kwamba eti mimi nilikuachia makapo, mimi nilikula, mimi hivi, mimi hivi. Huyu kesho na kesho kutwa anaenda kuwa mke wa mtu, anaenda kuwa kwenye familia ya ukwe fulani.
Kazini chizi, nyumbani baba.
Hapana. Basi huyu mwenzangu chizi umekaa hivi.
Uchizi umekaa hivi.
Ushaambiwa kazini chizi, nyumbani baba.
Maana hata kunuliwa hutoweza.
Yani watu kwenye kutafuta pesa wanatumia njia nyingi sana kutafuta pesa.
There is Sawa, sawa.
As long as ni njia halali. Mnataka watu wale wapi?
Ndio maana umeambiwaje, fanya vya kufanya, usiibe, usile haki ya mtu.
Hajala haki ya mtu hapo.
Nisikilize, sijasema kala haki ya mtu, ila huu ni udhalilishaji.
Wanatafuta pesa, mnataka wakale wapi?
Kama sawa, kama sikia nikwambie, Fei Momo dadangu, kama biashara ndo matangazo, basi continue.
Yaani mnawapangia na content za kufanya.
Lakini kama ni mtu ambaye Maana hii ni biashara.
Biashara gani sasa hapo? Yaani biashara gani? Biashara which, yani?
Mimi binafsi naona ni biashara, lakini kama kwa upande mwingine ni mtu ambaye unataka uweze kufikia malengo fulani mbali, yenye makubwa, angalia aina ya content ya kujibalance kama mtoto wa kike ambazo kesho na kesho kutwa it's worth it kwako. Kwa me all in all I can just end the debate there. Ila I didn't like it ambacho ilichokifanya Baba Angela pamoja na Mr. Mwanya. Huu ni uzalishaji. Kula nyama, nyamaza.
Free Fei Momo. I stand with Baba Angela. Until next time jamani, stay tuned. Lakini pia hakikisha unatufollow kupitia Instagram yetu PMTV2, lakini pia usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu PMTV2. My name is Fanny Franco. I'm with my girl
Zuchil Kia and Clock It.
Clock.